Hivi mpaka leo watu hawajajifunza bado wanachafua hali ya hewa na video mpaka leo.
Ngoja siku itoke ya kwako alafu ndo utajiuliza.
Yote yaliyotokea. Haiwezi, haiwezi.
Kwa hiyo unafikiri unafanya kwa kupenda basi?
Wasiojielewa.
Wewe unajisi kama uko kwenye comfort zone, unajiachia, unaweka nani, unaweka kwenye henga, unaingia zako kuoga, unarudi unakuta mtu kama anachezea simu, kumbe ndo anachukua matilio.
Ah, yani mtu kakuchukulia, kachukua.
Kwa sababu anajua iko siku utaita ubishi, kwa anakuchukua mapema.
Lakini sasa hiyo sasa aliyeshuti ndo anakuwa mwenye tatizo, sio mie tena.
Hatari hiyo. Ndio wewe wako safe side kabisa.
Mimi hapo niko sehemu salama kabisa. Mbaya ile wewe tena ndo ile kono ile tena hii.
Lakini unaweza ukawa uko salama, lakini ukawa uko salama huku una kama unanielewa.
Uko salama namna hii vile.
Tatizo
Kama vile sweta inakuwa balaa kubwa.
Wanasema wenyewe, wanasema ningi ningi, unaning'inia yani uko hewani.
tatizo hilo.
Una maana gani sijakuelewa?
Uko hewani, roho iko juu, yani ni hizo, unanielewa tena. Kwa hiyo unakuwa bado uko salama.
Hauko salama, unaonekana kwamba wale wale.
Na kwa sababu watu tunakuwa footage inabaki, mwanao atakuja kukuona tu kwamba baba alikuwa kumbe katika eneo la faragha. Usionielewa lakini.
Ah, kumbe ndo na maana hiyo.
Mbaya sana hiyo. Inaweza kukutoa kwenye mind, yani kukutoa katika mchezo. Yaani ukikaa unaona mimi siko sawa, mimi kuna clip yangu mwaka 70 na waga sifutiki. Unajua mtandao
Na kwa nini watu wajishuti?
wanajichukua.
Zile ni faragha. Kwa nini wajishuti?
Ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi tunapozungumzia ukatili, tunapozungumzia ukatili, hata wanawake mnachotufanyia sisi
Huo nao
Ni
ni
wanaume ni
ukatili.
ukatili.
ukatili pia.
Tena wakatili hao muda mwingine.
Unaona vizuri, kwa sababu leo hii mimi na wewe tuko mle ndani faragha. Ni sehemu ambayo sisi tunafanya confidential zetu, sawa?
Ndio.
Ndio.
Ni sehemu ambayo kila mtu anakuwa yuko uhuru na mwenzie, na vile vitu havitaki kujificha. Kwanza ukijificha ficha vile vitu, kwanza kufanya taka, ukifanya vile vitu kizimata havinogi.
Ndio.
Watu
Unaona vizuri eh?
Ndio, ndio.
muonane.
Lazima vitu muonane, umjue mwenzako ana .com wapi, umjue mwenzako ana fungus wapi.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri, ndio vitu vya mahaba mimi ni mahabuba.
Ndio, ndio.
Lakini sasa kitu ambacho kinachokuja leo, mimi najua niko na mpenzi wangu. Nyinyi mnatutime, mimi kipindi labda natoka bafuni najifutafuta nini? Maji.
Maji.
Wewe umekaa kitandani unacheza simu yako, mimi najua unacheza simu yako. Kumbe ndo ananirekodi.
Unajiamini sio wa kwangu?
Usio wa kwangu. Lakini wewe unavyoirekodi ile unaiweka kama silaha yako ya siku mimi kuja kunichapia. Sawa? Sasa leo tufikie hatua moja, mimi nikuzalilishe na wewe unizalilishe. Tunaangalia future ya watoto wetu ambao wako nyuma.
Itakuwa
Kesho wanakuja kuona nini?
Sawa, hiyo umeshutiwa, lakini kuna mtu kajishuti mwenyewe, mwanaume tena shababi mwenyewe kajichukua, kajishuti, kajichukua, kujisemea nyumba kina Samia mwenyewe, dume zima.
hiyo ni hali.
Aya, hiyo nao ukatili, hiyo nayo iko vipi?
Ya sasa hiyo huyo mwenye kilanga halaliwi matanga. Kwa sababu kama inategemea. Unajua kuna watu, ngoja nikwambie kila mapenzi yanaoendesha watu na hisia zinaoendesha watu. Kuna mtu mwingine yuko kwenye faragha anataka yale ni mapenzi pia, muda mwingine mtu anatumia. Ngoja tuweke video yetu kwa sababu ya kutufurahisha sisi wenyewe.
Huo ni nini, ukatili wa kijinsia au?
Subiri nikwambie, ile ni makubaliano pale ya wenyewe.
Inawezekana.
Unaona vizuri.
Bwana, bwana,
Baadaye unajua kwenye baba.
Maana mmesema wanawake tuna ukatili wa kijinsia,
bwana, bwana,
Ngoja
na hiyo iko
bwana,
nikueleweshe.
vipi?
ngoja nikueleze bwana, bwana, ili tukio adhimu sio la kutupita.
Ngoja nikueleweshe. Ili tukio adhimu, sio la kawaida la kutupita.
Lakini mwanamke ndio ukatili wa kijinsia.
Lazima tulichukue.
Subiri basi. Hamna ukatili hapo Matali.
Ndio.
Ukatili unakuja baada ya mmoja kumfanyia mwenzie kitu ambacho hawajakubaliana.
Ndio.
Hawajakubaliana.
Kipindi mimi na shoot ile video na wewe si upo. Naona hii tu basi bwana, leo bwana, leo ile tukio kwa ajili
Kwa ajili yetu hii.
Niweke kumbukumbu.
yetu. Tuweke kumbukumbu, tuweke record. Unaona vizuri eh? Lakini rekodi hii sio ya Watanzania.
Ni yetu.
Rekodi hii ni baina yangu na wewe.
Unaweza ukawa nayo wewe na mimi.
Na mimi nikawa nayo vile vile.
Wewe ukachukua kopi yako na mimi na
Na mimi
Kabaki
kopi yangu.
ukachukua kopi yangu,
na original.
Sasa mimi nasema hivi, endeleeni kuchukua rekodi, mtaona kinachofuata.
kama mtu akawa na nakala yake. Hatari hiyo.
Kila mtu anapewa nakala yake.
Yaani mimi nataka nikueleweshe.
Nyinyi endeleeni kuchukua rekodi zenu,
Sasa
Mama Tariki nikueleweshe.
wekeni kumbukumbu zenu katika hizo engo.
wakati wewe unabaki na kipande cha nakala yako, kuna mjinga mmoja simu yako kwenye uko zako mwema Manzese, unajiamini, unapiga simu,
Kapola.
Kaichukua.
kapita nayo.
Alafu haina loki.
Haina loki. Si unanielewa?
Unaona vizuri eh?
Sikiza, nimemuelewa Kumbuka. Alichokisema Kumbuka ni kwamba kuna wakati kuna watu wana kilanga.
Sana.
Yaani mtu ana kilanga. Sawa sawa, hiyo sawa sawa na mtu ambaye pikipiki zimetengenezwa zitembee chini, lakini wewe unalinyanyua juu. Alafu
Juu.
Kiranga hicho.
ikatokea umepata ajali nini?
Licha hivyo anakaa kama atakudondoka.
Au anakaa hivi. Anakaa kama vile ana bawasiri, unaona hivi namna hii.
Sasa iko sikilanga iko.
Ndio.
Pikipiki haijatengenezwa hivyo. Wewe unalibinua. Ukipata ajali
Mi nadhani tuwe makini na simu zetu, tuzitumie ziwe na mipaka.
sio simu zetu, tuwe makini sisi wenyewe kwanza, simu tunazisingizia.
Ehe. Wewe huwezi ukajishuti kitu ambacho unajua hiki kinaita madhara. Lakini kama umejishuti kitu kizuri, hata simu ikiibiwa unakuwa una amani.
Kwani wewe mama taki hujawahi kujishuti?
Aka kumbukumbu hiyo namwekea nani?
No.
Kwenye habari zile kumbukumbu hiyo namwekea nani mimi?
Tena ndo anaongoza. Unajua wakati mwingine unabarikiwa mpaka unasema mimi nilivyobarikiwa, kwa nini watu wasione Mungu
Aka
Kwani watu wasijue?
alichonipa?
Kwa nini sisambaze nakala?
Mbona mimi yani sioni kama unajua tena
mimi hapana kwa kweli.
Kwa nini sitoe nakala
kwaga hivyo.
Mimi namaliza pale, naanza pale pale, namaliza pale pale.
kwa watu?
Sina cha kumbukumbu, kumbukumbu kwa kwenye kichwa.
Wakati mwingine unabarikiwa mpaka unasema watu watakawaone
Mimi nadhani kitu ambacho kikubwa kinacholeta mantiki na taharuki kwa watu ni vile ambapo watu ambavyo tunavyozitumia.
udongo wa Mungu ulivyokandwa.
Unaona vizuri tunavyozitumia. Na hasa hizi simu zetu za mikononi. Kwa sababu leo kama unavyosema Fido, simu inakuja inabebwa, inaibiwa. Unaona vizuri kuna mwingine umemuuzi anatumia kile kama silaha.
Ndio.
Ndio.
Lakini sawa, huwezi kuniaibisha mimi mwanamume au huwezi kuaibisha mwanamke. Kumbuka ile video ina watu wa design hizi mbili.
Alafu mwanaume waga haibiki.
Raha za Uswahilini.